Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila jadida Qisas al-Anbiya na Sayyidina Adam alayhi salam. Tayib, subhanallah, tunaanza hii silsila ya silsilat al-anbiya alayhim salam. Allah subhanahu wa ta'ala kasema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, na kasema subhana faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun, na akasema laqad kana fi qasasihim ibra, na subhana akasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Subhanallah, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini anatuhadisia stori za al-anbiya na marusul? Kwa nini? Kitu cha kwanza anasema kwa sababu amthabitishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyo wake asihisi huzuni na Waislamu baada yao, la'allahum yatafakkarun na la'allahum yata'ammalun na la'allahum ya'tabirun wa yatadabbarun. Labda watafikiria, labda watakaa wana tadabbar, labda wataona vipi tulivyofanya na watachukua mithali katika hii. Katika hizi alqasas Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika Al-Quran Karim maambia wengi, wengine kawataja stori zao bitafsil, yani kwa details, na wengine kazitaja kupita tu fakat. Wale wanitajwa marusul katika Al-Quran Karim 25 rasul Allah subhanahu wa ta'ala kawataja fi ayat nyingi. Ndo hivi Allah subhanahu wa ta'ala kasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatan wa dhikra lilmu'minin. Idhan kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kawataja kwa sababu amthabitishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyo wake, kama kuna huzun, kama kuna chochote, amuoneshe vipi stori za wale maanbiya wa kwanza, na pia awathabit mu'min pia. Baadaye tutapatikana na mitihani ya dunia na ibtila, subhanallah, kwa sababu tuamin, na pia kwa sababu zinitoka mambo mengi katika yani stori za maambia na rusul zingine sio sawasawa na watu wanakhtalif. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kuonyesha ile ilikuja al-Qur'an Karim, kitu chochote kinitajwa kwa hao maambia sio sawa, au katika stori yao uongo au maneno haijakuwa sawa katika dini zile zilipita, zina onesha haki na ukweli, na pia mauidha wa dhikra lilmu'minin, mauidha ya mu'min na kukumbusha ya mu'min. Waqala Allahu ta'ala tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwani subhanallah, hata marasul wako wengine wana fadhila zaidi ya mwenzake na wengine wana martaba kubwa kushinda wengine. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat. Hizi qissa za anbiya na hadithi zao zinakuja katika Al-Quran Karim kwa sababu tutafakar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Al-anbiya alayhim assalam, al-anbiya kama qindil ya nuru na huda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Lazima twende kama wao walivyoenda katika ile ile njia, wawe wao mithali kubwa yetu katika maisha yetu na dini yetu. Subhanallah, toka Allah subhanahu wa ta'ala alivyoanzisha khalq yake wakaanza manabii na marusul kuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja katika ahadith innu adad ya rusul zaidi an 300 rasul, na adad al-anbiya zaidi an 124,000 nabii. Hata ilikuwa katika Bani Israil akifa nabii anakuja ala tul baada yake nabii, Hawakai bila nabii, hata inu katika time moja na nchi moja anaweza kuja nabii watatu au wanne. Allah subhanahu wa ta'ala kawaleta kwa sababu watowe umma na watu katika dhulma ila nur, na katika kitu sio sawasawa katika aqida, ibada, kwa wawatoe ila alhaqi na nur. Al-anbiya na rusul alayhim salam walikuja kwa sababu watuonyeshe hii njia ya alhaq na wastahimili kitu chochote katika itatokea vile watu wakiwadanganya au wakiwapiga au wakiwaumiza au adhibiwa. Vipi wanistahimili, vipi wanisubiri, vipi wanipata mitihani mikubwa kwa sababu wafikishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao haq na watu wana haja na al-anbiya warusul, na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa hata wacha umma yoyote au watu wote bila kumleta nabii, kwa sababu asije siku moja mtu siku ya kiyama ama aseme kama mimi sijapata nadhir, sijapata nabii anifundishe au aniambie. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi al-Quran, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kulli al-umam, umma zote zilikuja nadhiri na nabii na rasul. Hizi story na qasas ziko katika Al-Quran Karim, yani zinitokea kweli, hazija mtu sio mtu kaziandika wala mtu kazifikiria, walakin kuna time fulani waniishi watu katika hizi story. Subhanallah, sio tunazitaja kwa sababu kupoteza time au tutsala, walakin tunazitaja na tunazisema na tunazisoma kwa sababu ya al-ibra. Na sisi subhanallah tuchukue tuone ile umam walitokea kabla yetu wanifanya nini, yale makosa tusiyafanye na yale mema tuyafanye. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala katuletea hii kwa sababu pia tufahamu history, tufahamu tarikh. Hauwezi kufahamu history, hauwezi kufahamu tarikh mpaka hivi leo, mpaka kama haujui stories za al-anbiya. Leo inavyotokea katika dunia ina upigano baina haki na batil, upigano baina ya wale watu walimfuata nabii na wadui baina wale watu hawajafata al-anbiya na rusul. Hauwezi kufahamu pia muhimu kitu, hauwezi kufahamu al-Qur'ani Karim illa idha ufahamu stori za al-anbiya na rusul. Kam min aya Allah kataja fiha al-anbiya, kam min aya Allah kaleta maani mengi hatuyafahamu. Kam min aya Allah kamtaja Sayyidina Adam, kam min aya Allah kamtaja Sayyidina Nuh alayhi salam, kam min aya Allah katuambia story ya Bani Israil na Firaun na Musa. Akthar min 70 aya fi al-Quran Karim. Subhanallah, ayat na ayat zingine sura zinaitwa kwa jina ya al-anbiya na zingine anbiya hawajatajwa. Fakama wewe haujafahamu stori za al-anbiya hautafahamu al-Quran Karim. Subhanallah. Na pia tunajifundisha stori za al-anbiya kwa sababu tujifundishe vipi kuwasaidia watu kuingia katika dini, kuwasaidia watu katika da'wa, kuwafundisha watu haki na batil, kuambia, kuamuru kwa kitu mema na kukataza kwa kitu kibaya, na twende katika hii njia walienda haula al-anbiya warusul. Na wao mithali na qudwa tunawafuatilia katika yao, na hamna mithali mkubwa na kumfuatilia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Subhanallah. Na a'zam mithal baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mal anbiya na rusul. Kweli salihin na sahaba alkiram wao mithali na qudwa, lakini wanakuja baada ya al-anbiya na rusul. Ilikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma wata'at al-ard, yani haija kanyaga hii ardh baada al-anbiya khair, hamna mtu kakanyaga hii al-ardhi baada ya al-anbiya mtu khairi kama Abi Bakr. Famanzila ya sahaba alkiram Mahma wafikie haiwezi kufika wawe kama al-anbiya alayhim salam. Wao wanakuja baada al-anbiya, na subhanallah stori za al-anbiya zinakuja katika Al-Quran al-Karim na zikaja katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na stori al-anbiya unazikuta katika vitabu, hasa kitabu Qisas al-Anbiya li Ibn Kathir, na inakuja katika Tabari, na inakuja Ibn Athir Al-Bidaya wa Nihaya, na vitabu vingi vinaandikwa wale watu wa zamani, maulama na watu walikuja. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq, na akasema kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq waqad atainaka min ladunna dhikra. Na subhanallah, kabla hatujaanza stori ya Sayyidina Adam alayhi salam, tunaanza mwanzoni, mwanzoni kabisa, mwanzoni kabla al-ard na kabla as-samawat na kabla kila kitu. Allah khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Huwa Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam wa kana arshuhu ala al-ma. Subhanahu. Ilivyoanza al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yeye kabla kila kitu. Subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala kayomba al-arsh. Al-arsh ile kiti cha ufalme, ile enzi au throne, subhanahu wa ta'ala. Katika hadith ya Sayyidina Ubada ibn Samit radiyallahu anhu kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allah, kitu cha kwanza Allah kaiomba alqalam, kalam. Thumma qala lahu uktub, Allah akamwambia andika, akaanza kuandika vitu vyote mpaka inakuja siku ya Kiyama. Hii ilmu Allah subhanahu wa ta'ala kaiandika katika al-lawh al-mahfuz. Na hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As kasema kataba Allahu al-maqadir al-khalaiq, Allah kaandika maqadir ya watu na qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kabla hajaumba as-samawat na al-ard kwa miaka 50,000. Subhanallah. Wa arshuhu ala al-ma, arsh yake kiti cha ufalme au enzi yake au throne iko katika maji subhanahu wa ta'ala. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kuiumba al-arsh, kisha al-qalam, kisha ikaja as-samawati wal-ard. Hadithi ya Imran ibn Husayn katika al-Bukhari anasema walivyokuja ahli al-Yaman kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumwambia ya Rasulullah, tulikuja kwa sababu tujue dini yetu, ninatafaqah fi din, na tukuulize kitu cha kwanza hii mwanzo ya hii, yani anakusudia. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana Allah, Allah alikuwa subhanahu, walam yakun shay'un qabla, na haijakuwa kitu chochote kabla yake. Wa kana arshu, ikaja arshi yake. Fa kitu cha kwanza subhanahu wa ta'ala huwa Allah al-awwal subhanahu, na yeye ndo alikuwa subhanahu wa ta'ala. Kisha ikaja al-arsh, kisha ikaja al-qalam, kalamu baada al-lawh, kisha ikaja al-lawh al-mahfudh, kisha ikaja as-samawati wal-ard. Ama kitu gani kinianza mwanzo, ulama wengi wani ikhtalif, lakini najaribu kuileta kama vile walivyosema wengi wao. Na ikaja katika hadith ya sahih an Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachukua mkono wangu na akanambia, Allah subhanahu wa ta'ala khalaq turba, yani mchanga, kaiomba siku ya Jumamosi, na khalaq aljibal siku ya Jumapili, majabali, na khalaq alshajar, miti siku ya yaum alithnain, na khalaq almakruh, kaomba almakruh yani bakteria, aladha, kitu na jarthum يوم الثلاثاء, na siku ya Jumanne, na khalaq an-nur, nuru yakhluq siku ya Jumatano, na khalaq ad-dawab, wanyama, kila kitu katika wanyama siku ya Alhamis, na khalaqa Adam ba'da al-asr, baada ya al-asr ya alasiri ya siku ya Ijumaa.
Akhir makhluqatillah, kitu cha mwisho Allah kakiomba Adam alayhi salam. Yani hamna kama vile wazungu wanavyokuambia inno bani Adam alikuwa kwanza sijui nyani, kisha akaendelea, kisha akageuka. La, Adam alayhi salam yeye ndo baba ya watu wote. Allah kamuomba katika saa ya mwisho, saa ya Ijumaa. Ndio hivi saa, subhanallah, saa mubaraka kwetu. Hii saa ukiomba dua saa ya mwisho ya Ijumaa, yani nakusudia baada salat al-asr, kabla ya magharibi, hii saa saa mubarak, hii saa saa yustajab laha ad-dua. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamuomba Sayyidina Adam alayhi salam. Kisha kabla ya Adam aliomba almalaika alayhim salam. Allah anasema takadu as-samawati yatafattarna min fawqihinna walmalaikatu yasjuduna bihamdi rabbihim. Ikaja katika hadith sahih Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah kaomba almalaika min nur, kwa nuru, na majini kawaomba kwa moto, na Adam alayhi salam kasema kwa ile jua, yani mchanga. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kawaomba almalaika, na ikaja ayat nyingi na hadith kathira. Subhanallah, ana sifu Allah subhanahu wa ta'ala kasema kuhusu aljin, waljana khalaqnahu min marijin min nar. Marij yani unaona moto ukiwaka, ule mwisho wa moto, sio katikati ule wa moto, la, ile mwisho pale unapepea ile katikati, yani mwisho wa moto ndo hii inaitwa atraf al-lahab, ndo hii. Faqala Allahu ta'ala kwa mdomo wa Iblis, khalaqtani min nar, uniniomba kwa moto. Waqala subhanahu wa ta'ala waljana khalaqnahu min qabl. Min qabl yani qabl, qabl ya nani? Ya bani Adam. Waljana khalaqnahu min qabl min nar as-samum. Na hii khalqi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jin. Na Iblis asli yake subhanallah, kwa asli yake min aljin. Likuja alahadith na alayat inno Iblis aslan min aljin. Iblis sio katika almalaika. Anasema Sayyidina Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, lam yakun, hajakuwa Iblis kabisa min almalaika tarfat ain. Wa anasema yeye mwenyewe khalaqtani min nar, yeye anasema na almalaika waniombwa kwa nuru. Fa na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wanasema ilikuwa aljin kabla ya Adam kwa miaka 2000. Subhanallah, waliishi katika hii ardhi na walifanya ufasadi na wakaanza kila mmoja anamuua mwenzake na dhulma na ufasadi na mambo yani mabaya kabla ya Adam kwa miaka 2000. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha almalaika junud walivyozidi fasadi yao katika al-ard, na wakawaua na wengine wakapelekwa katika juzur al-buhur, yani wanitoa katika hii ardh. Yani unaona qarat, tukisema qara ya Afrika, qara ya Asia, qara ya Amerika, walifukuzwa katika hizi qara wakawekwa katika juzur. Juzur ndo pahali ya majini katika almuhitat. Subhanallah. Na mfalme wa aljin na mkubwa wao Iblis. Na Iblis arshi yake, ufalme wake uko katika maji. Subhanallah, katika pahali fulani iko katika maji fi hadhihi al-ard. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anajua. Tutaanza story ya Sayyidina Adam alayhi salam. Baada ya kutaja yote hii, nataka ukae ufikirie kama tunawaona, kama tutatembea katika yani vijiji vyao, tutawaona wakipata tabu, tutahuzuni nao, tutafurahi nao. Hii yote tunaanzia na qisas al-anbiya na Sayyidina Adam alayhi salam. Subhanallah, Adam yeye ndo awwal nabii, Adam yeye ndo baba wa watu wote alayhi salam. Yaqulu Allahu ta'ala Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Sababu ya Allah katuomba katika hadhihi dunia sisi na majini kwa sababu tumwabudu. Subhanallah, Allah kamwomba Adam ashan amwabudu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na hii ibada. Sisi ndo mafaqir ilayhi subhanahu wa ta'ala, na Allah yeye ndo alqawi alhamid, hana haja kwa hii ibada yetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anayo alasma alhusna, anayo sifat zake. Vipi zitaonekana ila tukiwa sisi tuko subhanallah? Vipi itaonyesha athar ya rahma yake? Vipi tutaona athar ya qudra yake? Vipi tutaona athar ya hikma yake? Vipi tutaona athar ya jabarut yake subhanahu na nguvu yake ila tukiwa khalq wako, watu wako. Na falidhalik Allah subhanahu wa ta'ala kaomba bani Adam kwa sababu aoneshe ilmi yake na hikma yake na jabarut yake, lakini yeye hana haja na ibada zetu. Fa tunaanzia stori ya Sayyidina Adam. Kwa kwanza inatokea hiwar baina Allah subhanahu wa ta'ala na almalaika fi almalai al'a. Wa qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa, Allah anawaambia malaika, mimi nitamweka katika al-ard khalifa. Khalifa yani yule mtu anazaa, anakuja watu baada yake watu, anawacha, anajenga. Tukisema Abu Bakr khalifati Rasulillah, yani ana naibu wake, badala yake, na walillahi almathalu al'a subhanahu wa ta'ala. Fa Allah kataka awache katika hii ardh khalifa, ahkumu hii ardh, aitengeneze ardh, aiendeleshe ardh. Huwa alladhi, anasema huwa anshaakum min al-ard wastamarakum fiha. Istamarakum yani tuiendeleze, tuijenge. Subhanallah, majini hawawezi kufanya hichi kitu, hichi kitu kikubwa sana, hawawezi, akili zao ndogo sana. Hata innu ulama wanasema akili ya jini yule ana akili sana kama mtoto wetu ana miaka 10. Hawana kudra ya kujenga, hawana kudra ya kufikiria, hawana kudra ya kuwa wana akili kama bani Adam. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba bani Adam ahsan at-taqwim, kampa sura ahsan sura, na akanfukh fihi min ruhi. Malaika wakauliza, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Vipi malaika wanauliza, wanijua kama Adam na watoto wake watafanya fasadi katika al-ardh. Hawajasema hivi kwa sababu yani wakatai, la, a'udhu billah. Malaika wanasikiliza, hawamasi Allah ma amarahum, na kitu chochote Allah anawaambia wanakisikiza. Lakini wanasema hii kwa kutafsir, kwa kufahamu, fa walianu waniona majini wanifanya nini katika hii al-ardh, fa vipi wanifanya fasadi, vipi wanidhulumu, vipi waniua watu, vipi wanifanya. Fa Allah wao wanasema vipi yani utaomba khalqi ingine watafanya labda fasadi kama walivyofanya majini, fa na watawana. Fa subhanallah. Na pia shuf almalaika vipi wao malaika wanaogopa wao hawajafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajamwabudu Allah kama Allah anavyotaka subhana. Fa wakataka kumuuliza, hal sisi tunipunguza kidogo katika ibada? Hal sisi hatujafanya kama kuabudu kama mwenyewe unavyotaka? Lidhalik wanisema wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ya Allah, fa hal sisi qassarna? Hal sisi tunipunguza kidogo fi katika tasbihi yetu na takdisi yetu? Ndio hivi unaomba khalq ingine sio sisi? Hii ndio ilikuwa sual. Subhanallah. Fa hadhihi alayat, فالله سبحانه وتعالى kajibu inni a'lamu ma la ta'lamun. Falmalaika wakawa wanazungumza baina yao wakasema Allah subhanahu wa ta'ala aombe anavyotaka, lakini hataomba watu yani khalq Akram ala Allahi minhu, hatakuwa karimu kama sisi au wana ilmu kama sisi malaika. Subhanallah. Waniona jini vipi, waniona samawat, waniona aljibal, waniona vipi? Hamna, yani wanamwabudu Allah kama almalaika na wanamsikiliza na hawafanyi masia abadan almalaika, na wananafidh amr Allah subhanahu wa ta'ala kama almalaika. Fawao wanajiona kama wao wako pahali pakubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala na wakarimu sana. Falidhalik na wana ilmu sana hivi walivyofikiria wao almalaika. Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka kumwomba Adam alayhi salam, kawaambia almalaika wamletee mchanga wote wa dunia. Qabda, qabda yani kama kitu cha mkono hivi, inayo kila aina ya mchanga. Na hii katika alhadith inna Allah subhanahu wa ta'ala alivyo khalaq Adam kachukua mchanga yote katika hii ardhi na ikapandishwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Falmalaika wanipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hii qabda katika mchanga wote wa ardh. Ndo hivyo wanikuja bani Adam kama hii ardh, kaja yule mweupe, kaja yule mkundu, kaja yule mweusi, kaja yule mgumu khabith, kaja yule tayyib ana roho nzuri, kaja yule mlaini, kaja na yule tabia yake ngumu. Subhanallah. Kama vile ardhi, tunaona ardhi kuna mchanga mlaini mwepesi, hauna yani sahel, na kuna mchanga mgumu, kuna mchanga mkavu, kuna mchanga kama mawe yani. Fahii tabia ya bani Adam ndio hivi tunaona kila mtu tabia yake kama ile ardhi aliumbwa. Subhanallah. Fa inianza khalq ya Allah subhanahu wa ta'ala, iniletwa ule mchanga, kisha ule mchanga ukatiliwa maji ukawa udongo. Subhanallah, kama ilivyokuja katika alayat innu Adam min turab, na pia inikuja innu tin, tin ule mchanga unatiliwa maji. Subhanallah. Waidh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin. Hii aya nyingine min tin, tin yani mchanga unitiwa maji, kisha ukatiwa maji zaidi ukawa unashikana, yatalasaq min tin, ukawa hii tin ikawa tin lazib, lazib yani una mutalasiq, inashikana baadhuhu baadh. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mikono yake ka mfanya Adam hata yeye kaisema lima khalaqtu biyadi, kwa mkono wake subhanahu wa ta'ala. Hajawacha almalaika wafanye hii kazi, la, binafsi sawara, binafsi shakala, akamweka kama vile timthal. Timthal yani kama tunasema sanamu, lakini kwa shakli ya insan. Akamweka muda mpaka ule udongo unikauka. Ulivyokauka ule udongo, subhanallah, ikawa salsal, salsal mweusi, kisha ikawa kama alfakhar. Mnaona alfakhar, chungu ile wanakunywa maji baadhi ahyan inatoa sauti, subhanallah. Kisha ikawa baad ilivyokuwa salsal ukawekwa mpaka ikawa kalhama masnun, yani mweusi unakuwa na unayo kama nini majivu juu yake meusi. Yaqulu Allahu azza wa jalla walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hamain masnun. Na aya nyingine, aya zingine zinasema turab, mchanga, na nyingine inasema tin, udongo, tinin lazim, na yote sawa. Hii ndio vipi bani Adam Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa. Yaqulu subhanahu wa ta'ala walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun waljana khalaqnahu min qabl min nari samum. Fa na aya nyingine inasema asjudu lima khalaqta tina. Subhanallah, salsal kalfakhar, yani kama chungu. Allah kamwomba Adam alayhi salam katika saa ya mwisho ya Ijumaa, wa hii saa mubarak ويوم من أيام الله المباركات, saa ya mwisho min saat يوم الجمعة. Lakini Saa za Allah subhanahu wa ta'ala zinakhtalif kwa saa zetu sisi za sasa. Ndio hivi hii saa jiddan mubarak na mustajab fi dua. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajina biha min jamii al-ahwal wal afat wa taqdi lana biha jamii al-hajat wa tutahhiruna biha min jamii as-sayyi'at wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawaij wa nanalu biha al-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.